Dimbani ya TV3. Kama unavyofahamu, ligi imetamatika, ligi kuu ya soka Tanzania bara, na sisi tukaona isiwe haja, yani isiwe shida kabisa. Tumekuja kwa kuzungumza mambo mbalimbali na bodi ya ligi. Tupo na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, ambapo yeye atatueleza mambo mbalimbali na utaweza kujua ni nini kilichojiri, wamejipanga vipi kuhakikisha wanaboresha zaidi. Msimu huu ulikuwa bora zaidi kama ulivyotazama matukio mbalimbali, matokeo mbalimbali kama ulivyotazama mtazamaji. Lakini wao sasa kiundani zaidi watatujuza wamejipanga vipi kuhakikisha sasa tunavyoambiwa ligi ni bora iweze kuwa bora zaidi kwa msimu ujao. Nikukaribishe sana. Kwanza niwape hongera kwa kile ambacho tumekiona kilichotokea. Tumetamatisha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yaliyotokea tumeyaona. Ni watu wanajiuliza kwa kipindi hiki, misimu iliyopita kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, hususan kwa upande wa masuala mazima ya ratiba. Lakini tukiangalia kwa kipindi hichi kuna baadhi ya mambo mmeweza kurekebisha. Ni vipi mlijipanga kuhakikisha kwamba kwa msimu huu zile lawama, malalamiko ya baadhi ya watu, ratiba, timu hizi kuwa na viporo vingi zaidi, mmejipanga vipi kutofautisha misimu iliyopita na msimu huu kwa upande wenu kama bodi ya ligi?
Awali ya yote kwanza tunapenda kushukuru kwa kumaliza msimu wetu salama. Tumeweza kumaliza msimu wetu kama ambavyo tulivyokuwa tumejipangia awali. Takumbukwa ratiba yetu tulitangaza mwezi wa Agosti na katikati ya mwezi wa Agosti tukaanza ligi. Kanuni nasema ligi itaanza Agosti itaisha Mei. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kujipongeza sisi sote, bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na wadau wetu wote wakiwemo waandishi wa habari kwamba tumeweza kutimiza lile lengo la msingi. Kuna misimu kama mitatu minne tumeshindwa kumaliza ligi yetu kwa wakati kwa maana ya mwezi Mei kama kanuni zinavyosema, na hii ilichangiwa na kile kipindi ambacho tulikutana na janga lile la dunia la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukasimama ligi yetu, ilivyokuja kurudi tukawa tumeathiri tarehe za kumalizika kwa ligi yetu. Kwa hiyo imeenda imetusumbua, hatimaye msimu wa 2023 2024 tumerudi kwenye mazingatio ya kanuni kwamba ligi itaanza Agosti itaisha Mei. Kwa kweli ni kitu kikubwa, tunashukuru, na binafsi niwashukuru zaidi vilabu kwa kuweza kupokea ratiba ambayo ilikuwa ngumu kwao, ilikuwa ngumu kwa uongozi, ilikuwa ngumu kwa mashabiki, ilikuwa ngumu kwa wachezaji na kwa walimu pia. Kama unavyojua, kuna nyakati tumecheza ligi yetu ndani ya masaa 72, kuna nyakati tumecheza ligi yetu ukiwa na siku 5, 6, 7. Ni kitu kigumu mashabiki kuweza kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda nyingine kwenda kusapoti timu zao, vilabu vyao, walimu baada ya mchezo kuweza kufanya tathmini na kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya mchezo ujao, uongozi kwa maana sasa ya kufanya yale ya msingi ya kiutawala, kwa maana ya kusafirisha timu, ya kuhakikisha timu yote iko salama kuelekea kwenye mchezo ujao. Kwa hiyo binafsi nilishukuru sana vilabu kwa ushirikiano waliotupa, hatimaye tumekuja kumaliza ligi yetu kwa wakati kama ambavyo tulivyojipangia. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru kundi la waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa kusema kweli ya kutangaza ligi yetu, ya kusemea mpira wetu kwa ujumla, na ndio maana leo hii habari ya mjini Afrika kote, Asia, Europe wanazungumzia sana ligi ya Tanzania kuliko ligi nyingi za barani Afrika. Isingekuwa rahisi kama sio kazi kubwa inayofanywa na waandishi na vyombo vyenu hivyo vya habari. Lakini nashukuru sana wadhamini. Wadhamini, mwisho wa siku isingekuwa kazi rahisi ya kuweza kukamilisha ligi yetu kwa wakati kama wasingekuwa wanatimiliza yale ya kimkataba ambayo tulikubaliana katika wakati tunaingia kwenye hii mikataba. Lakini mwisho kabisa napenda kuishukuru sana serikali kwa sapoti yao ambayo ametupa wakati wote kupitia wizara yenye dhamana na hususan kupitia kiongozi wa wizara Waziri Dr. Ndumbaro.
Kwa kweli ameplay role kubwa, tumeshirikiana naye vizuri, katibu mkuu wa wizara, wakurugenzi wa wizara na wafanyakazi kwa ujumla wa wizara, meneja wa uwanja wa Taifa na watu wake, uwanja wa Benjamin Mkapa na watu wake. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona jana tumekamilisha raundi ya 30. Tumeweza kufanikiwa kwa kadri tuliweza kufanikiwa ni kwa sababu ya ushirikiano huo ambao tumeupata kutoka kwa makundi mbalimbali. Kwetu sisi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine. Msimu wa 2023 2024 almost umekwisha, ukiondoa michezo michache iliyobaki ile ya playoff. Tuna michezo isiyopungua kama mitatu, kama minne nafikiri. Michezo miwili ya timu hizi za ligi kuu ya NBC, and then baada ya hapo timu itakayokuwa imefanikiwa itakuwa imejihakikishia kubaki ya ligi kuu, na ile timu ambayo itakuwa haikupata matokeo mazuri ya jumla, tafsiri yake inakwenda tena kucheza michezo miwili na timu ile ya championship ambayo ni biashara. Kwa hiyo msimu umeisha kama hujaisha. Kuna hiyo michezo minne jumla ambayo tunakwenda tena kuisimamia katika usimamizi uliotukuka, ili yule ambaye atakuwa amejiandaa vizuri, amechanga karata zake vizuri, basi aweze kubaki ligi kuu kwa timu za ligi kuu, lakini itakapokwenda kwenye ile hatua nyingine, basi aidha ni timu ya championship hiyo imepanda ama timu ya ligi kuu iwe imebaki. Kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu, kwa niaba ya bodi, tunazitakia kila la heri timu zote nne ambazo zinakwenda kushiriki, timu zote tatu I mean zinakwenda kumalizia hiyo michezo ya viporo. Nikirudi sasa kwenye hoja yako ya msingi, ratiba. Yes, ratiba kila msimu tumekuwa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, tumeboreka kwa kiasi kikubwa katika eneo la ratiba, na ndio maana usikii tena zile kelele ambazo zilikuwepo misimu mitatu minne kwamba ratiba, ratiba, ratiba. Na pale ambapo mtaizungumzia ratiba, basi mtakuwa mnaizungumzia katika sura chanya zaidi, katika sura ya kuona namna gani sisi watendaji na wasimamizi tunaweza tukapokea tukazifanyia kazi hizo changamoto ili tuzidi kuimarika. Ligi ya mashindano ni ratiba. Ukiwa na ratiba rafiki, utakuwa na shindano rafiki, utakuwa na shindano lenye ushindani ule wa wazi, na ndio hichi ambacho tunachokiona. Mtendaji mkuu pamoja na timu yake katika vitu ambavyo vinatufikirisha sana, katika vitu ambavyo vinatunyima sana usingizi, ni kuona namna gani bora tunaweza tukawa na ratiba ambayo itakuwa ina usawa, ni ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa vilabu. Kama nilivyotangulia kusema, ratiba ya msimu huu ambao tumeumaliza, pamoja na changamoto nyingi zilizo jitokeza, kwa maana nafikiri tulikuwa na msimu ambao ulikuwa na mashindano mengi sana. Tumeanza pale katikati ya mwezi wa 8, kama mtakuwa mtakumbuka, tumefungua pazia letu kwa mashindano yale Community Shield. Baada ya kutoka pale, ratiba za CAF za michezo ile ya awali ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League ikawa imetangazwa. Kwa hiyo baadhi ya zile timu zetu nne ambazo zilikuwa zinashiriki hayo mashindano wakalazimika kucheza ratiba ya ndani na kucheza hizo ratiba za awali za CAF Confederation Cup. Lakini kama mtakumbuka vizuri, baadaye tukaendelea, ilivyofika Januari na Februari tukawa na mashindano mawili. Tulikuwa na Mapinduzi Cup, lakini wakati huo huo tukawa na AFCON ambayo ilifanyika kule Ivory Coast. Lakini katika ratiba pia kulikuwa na ratiba ya Chani, ingawa mpaka sasa hivi haijafanyika, lakini wenzetu CAF waliweza kutoa hiyo ratiba na sisi tukawajibika kuiweka kwenye mipango ya ratiba zetu za ndani, lakini bahati mbaya haikuweza kufanyika. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ikawa imetuvurugia mpangilio wa ratiba yetu, ikabidi tena tukae chini tuweze kuondoa hizo ratiba, tarehe hizo za mashindano ya Chani, tukabaki na mashindano hayo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni eneo ambalo linatunyima usingizi, ni eneo ambalo tunatamani kila siku tuliendelee kufanyia kazi, kila siku tupokee michango, tupokee changamoto kutoka kwa wenzetu nyinyi ambao waga mnaanzisha hiyo mijadala, lakini msingi wake ni kuona tunaimarika, na kweli tumeimarika kwenye hii misimu mitatu minne. Kila msimu unaokuja unaona tunaimarika katika hilo eneo. Kwa hiyo ni imani yangu hata msimu ujao pia tutaimarika zaidi ya huu msimu ambao umeisha jana tarehe 28 mwezi wa 5. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kushirikiana, hususan nyinyi ambao mna dhamana ya kuusemea huu mpira. Pale mnapoanzisha hiyo mijadala yenu, basi iwe mijadala chanya ya kujenga zaidi kuliko kubomoa. Lakini nipende tu kuwahakikishia Watanzania, wapenda mpira, vilabu na affiliations na wadau wote kwa ujumla kwamba kama bodi ya ligi tuna dhamana ya kuhakikisha wakati wote tunakuwa na ratiba bora, tunakuwa na ratiba rafiki ambayo itakuwa inatoa nafasi ya timu shiriki kuweza kushiriki ligi kuu na mashindano mengine pasipo vikwazo vya ratiba ama vikwazo vingine vyovyote vinavyosababishwa na ratiba.
Umezungumzia swala la ligi yetu kutangazika katika mabara tofauti hapa duniani, na wanasema maandalizi bora ya awali, maandalizi ya mapema yanafanya kile kitu unachokiandaa kuwa bora zaidi na kuimarika zaidi.
No. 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 No.
Labda tukiangalia hapa mashindano ya CAF yanaanza mwezi Agosti.
No.
Kwa upande wa bodi ya ligi mmejipangaje, labda ule mpango kazi wa awali kuhakikisha kwamba sasa watu wanaelewa kitu hichi kinaanza mwezi fulani au mwezi fulani?
Yeah. Yeah, kama nilivyosema kwamba safari moja inaanzisha safari nyingine. Tunasema kwamba ligi imeisha tarehe 28 mwezi wa 5, tunaenda kumalizia michezo minne ya playoff. Nafikiri michezo ya kwanza itachezwa baina ya tarehe 4 na tarehe 8, kwa maana michezo ile ya timu hizi za ligi kuu zitakutana kwanza zenyewe kwa zenyewe. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 4 baina ya Tabora United na JKT, lakini tarehe 8 watarudiana baina ya JKT na Tabora United. Baada ya hapo timu ambayo itakuwa imefanikiwa itakuwa imebaki. Timu ambayo itakuwa haikufanya vizuri kwenye hiyo michezo miwili, maanake inakwenda kucheza na Biashara sasa kwenye kugombania. Kwa maanake timu ya ligi kuu itakuwa inagombania kuweza kubaki, lakini timu ya championship itakuwa inapambania kuweza kupanda daraja, na hiyo michezo itakuwa baina ya tarehe 12 na tarehe 16. Ramani yetu so far kuelekea kwenye msimu ujao. Sasa hivi tunakwenda kwenye maboresho ya kanuni. Tumekuwa na utaratibu kila baada ya msimu tunatangaza kupokea maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo nitangaze rasmi sasa hivi kitu kilichoko mbele yetu, tunakwenda kwenye kupokea maoni mbalimbali kuelekea kwenye maboresho ya kanuni kwa ajili ya kanuni zitakazotumika msimu wa 2024 2025. Lakini wakati tunakwenda kwenye maboresho ya kanuni, wakati huo huo tunamalizia kalenda yetu ya matukio ya msimu wa 2024 na 2025. Kalenda yetu ndio inakuwa dira yetu kuelekea kwenye matukio yote ya ligi na matukio mengine yanayohusiana na ligi ama yanayohusiana na mpira katika nchi yetu. Lakini tumekuwa na utaratibu wakati wa mapumziko ya ligi tunakuwa na zoezi la kujengeana uwezo, tunakuwa na semina nyingi, tunakuwa na mafunzo mengi, tunakuwa na workshop nyingi, na msingi wake mkubwa mpira wa miguu unakutanisha wadau wengi, unakutanisha taasisi nyingi. Mathalani kuna eneo hilo la waamuzi, kuna eneo la makamisa, kuna eneo la makocha, kuna eneo la wasemaji, kuna eneo la waandishi, kuna eneo la makatibu wakuu ama maafisa watendaji wakuu wa vilabu, kuna eneo la wenye viti. Kwa hiyo tunaona tunapaswa kuyaendea hayo makundi yote kujengeana uwezo ili tutakapoanza msimu wa 2024 2025 wote kwa pamoja tuwe tunaongea lugha moja. Na msingi wake mkubwa ni kujifunza. Kujifunza hakuna ukomo. Kujifunza unasimama kujifunza pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametimiza wajibu wake. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaliendea, na eneo la mwisho ambalo tayari tumeshalianza ni kuona sasa namna gani ambavyo Tunajiandaa kwa ajili ya ratiba ya msimu huu wa 2024 2025. Kwa hiyo so far hayo ndio mambo makubwa matatu ambayo kama bodi sasa tutaendelea kuyafanyia kazi hayo maeneo ili pale tutakapoanza msimu wa 2024 2025 basi tujiridhishe pasina shaka kwamba tumeyafikia makundi yote, tumeyafikia maeneo yote, tumetatua changamoto zote zilizojitokeza katika msimu ujao, ili tuweze kuwa na shindano rafiki, tuweze kuwa na ligi rafiki. Na unapokuwa na ligi rafiki, mwisho wa siku hata wale washindi unaowapata, hata ule ushindani wa ule unaonekana kama ambavyo tumeuona katika msimu huu uliopita. Kwa hiyo kazi kubwa itoshe kusema kwamba tunaziendea changamoto zote zilizojitokeza katika msimu huu ambao tumeumaliza, ili tuweze kuzibadilisha ziweze kuwa fursa, na zitakapokuwa fursa basi tutaona sasa namna gani ambavyo tutakabiliana nazo ili kwa ajili ya usimamizi uliotukuka na uendeshaji uliotukuka wa ligi katika msimu wa 2024/25.
Umezungumzia swala la changamoto na wanasema kila kwenye jambo jema linalopofanyika hazikosekani changamoto kwa ajili ya kutujenga. Kwenye ligi sasa hivi watu wakitazama kuna changamoto kubwa, tuseme ni kubwa zaidi mbili ambazo zinachanganya uwanja na swala lingine ni masuala ya kishirikina kwa upande wa timu hizi shiriki. Tukija kwa upande wa viwanja, mmejipangaje kutoa semina? Umezungumzia swala la semina kwa hao wamiliki wa viwanja. Sawa, tunaona kuna baadhi wanafanya vizuri katika usimamizi wao, lakini kumekuwa na changamoto, kiwanja kitachezewa leo mpira, lakini baada ya mechi kuisha masaa kadhaa uwanja umefungiwa. Wasimamizi mnatarajia, yani mnajipanga kuwajenga vipi ili kuhakikisha sasa hili swala hata katika misimu inayofuata halijitokezi? Na yani katika masuala ya kanuni pia tukiangalia haya masuala pia ya kishirikina ambayo inaingia humo kwenye masuala ya viwanja, pia mmejipanga nayo vipi?
Changamoto hapo iliyozaliwa ni kuona namna gani ambavyo timu zetu hizi nne zenye ushiriki wa mashindano hayo makubwa mawili ya kimataifa wanaheshimu ratiba hizo za hayo mashindano, lakini wakati huo huo wanashiriki mashindano yetu haya ya ndani bila kuwa na malalamiko, bila kuweza kukwamisha mipango yao ya ushiriki wa mashindano ya kimataifa, lakini pia mashindano yetu ya ndani. Kwa hiyo kila pale unapoboreka, yani inazaliwa changamoto nyingine. Ndio maana nikasema kwamba changamoto zipo kwa sababu ya kuziendea, changamoto zipo kwa sababu ya kuzibadilisha kutoka changamoto kuweza kuwa fursa. Umeelezea changamoto ya viwanja. Changamoto ya viwanja ni kubwa, na ni kuhinti tu kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji. Miongoni mwa eneo ambalo tumejipanga sana katika msimu wa 2024/25 ni pamoja na eneo hilo la miundombinu ya viwanja kupitia kamati ile ya leseni za vilabu. Kamati ya leseni za vilabu nafikiri itakapofika wakati watalizungumza, lakini na kuhinti tu wanakuja na mpango mkakati wa kuona namna gani ambavyo michezo yetu inachezwa katika viwanja hasa vinavyokidhi hayo matakwa ya kikanuni na matakwa ya sheria ile namba 1 ambayo inazungumzia uwanja. Kwa hiyo rai yangu kwa vilabu ambavyo viwanja vyao vina mashaka mashaka kama ambavyo umezungumza kwamba wiki vinafunguliwa, wiki vinafungiwa. Kwa hiyo wajipange, wajiandae kwa mpango ambao wanakuja nao kamati ile ya leseni za vilabu ambayo ndio ina mamlaka ya kufungia na kufungulia viwanja. Wanakuja na mpango ambao utatutoa huko ambako tulipokuwa ya kutumia viwanja ambavyo kwa kiasi fulani vinawanyima vinanyima timu kuweza kuonyesha ule uwezo wao ambao kwa hiyo tunajipanga. Tutakuwa na miongoni mwa vikao vingi tutakavyokuwa nao ni pamoja na vikao pamoja na hiyo kamati ya leseni ili kuona namna gani bora ambavyo tunaweza tukakidhi hayo matakwa ya kikanuni na matakwa hayo ya sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja. Tunakwenda kwenye maboresho ya kanuni. Kwenye maboresho ya kanuni ni pamoja na kanuni itakayotazamwa sana, itakayozungumzwa sana ni pamoja na hiyo kanuni ya mambo ya ushirikina. Nimekuwa nikijibu sana hili swali kwamba ni kwa namna gani ambavyo Kanuni hii inaweza ikaimarishwa ili kuweza kupunguza, ili iweza kusaidia kupunguza ama kuondoa kabisa haya masuala ya ushirikina viwanjani na vitu vya aina hii. Bahati nzuri kanuni ni zoezi mtambuka, yani ni zoezi ambalo linahusisha kila watu. Inahusisha mashabiki, inahusisha Watanzania kwa ujumla, inahusisha makocha, waamuzi, wachezaji, viongozi, vilabu na vitu vya aina hii. Kwa hiyo tunakwenda kulifanyia kazi hilo eneo ili tuweze kuwa na kanuni ambayo kwa kiasi fulani itaondoa kabisa ama itapunguza kwa asilimia kubwa hayo matukio ambayo kwa kiasi kikubwa yanatanish ama yanaharibu imeji nzuri ya ligi yetu na tupunguzia thamani na vitu vya aina hii. Kwa hiyo tosha kusema kwamba tusilizungumze sana kwa sababu tunakwenda kwenye maboresho ya kanuni. Ni imani yangu katika msimu wa 2024 2025 kanuni nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana labda zinalegalega, zilikuwa zinaonekana labda ndogo, hazitoi adhabu ile ya kutosha katika kuiadresi changamoto ambazo tumekutana nazo. Ni imani yangu kupitia bodi, kupitia shirikisho la mpira wa miguu, kupitia Watanzania, kupitia waandishi, kupitia vyombo vyenu, kupitia makocha, kupitia waamuzi, kupitia mashabiki, kupitia vilabu, tunakwenda kuziimarisha na kuwa na kanuni ambazo zitakuwa rafiki na kanuni ambazo zitakuwa zinatoa ule ushindani na kanuni ambazo zitaongeza thamani ya matukio yetu ya ligi zetu, lakini pia na ligi kwa ujumla.
Umezungumzia pia swala la maboresho ya kanuni, na kuna swala tukiangalia kwa upande wa michezo ya kubashiri, kampuni za kubashiri hizi zinafanya kazi sana katika timu zetu hizi, ligi kwa ujumla, hata huko nje kwa nchi za wenzetu, na tumeona baadhi ya wachezaji huko nje wakifungiwa kujihusisha na masuala hata waamuzi pia. Tukija kwa upande wa hapa Tanzania, labda mnaliangalia kwa jicho gani hili jambo? Kwa sababu tukiangalia hizi kampuni za kubashiri zinajumuisha watu wote kwa ujumla, haichagui ni mfanyakazi au taasisi gani taasisi gani. Kwa upande wa wachezaji na waamuzi, ili labda nyie mnaliangalia kwa jicho gani ili kuhakikisha kwamba hata kama kuna wanaohusika na masuala hayo mnaweka kanuni ambazo zitawabana kwa ajili ya kuboresha zaidi ligi yetu?
Ya, kwanza hilo ni jambo ambalo tunaliendea kwa umakini mkubwa. Ya, tunaliendea kwa umakini mkubwa, na ndio maana hata ukitazama kanuni zetu, ukitazama zile ethics code za FIFA ambao ndio wenye mpira, ni jambo ambalo wamelizungumzia kwa upana sana. Ni watu wa aina gani ambao wanatakiwa washiriki kwenye beti, ni watu wa aina gani ambao hawapaswi kabisa kushiriki kwenye beti. Viongozi kwa ujumla wa vilabu, viongozi wa shirikisho na vitu vya aina hii, wachezaji kwa ujumla wake, makocha kwa ujumla wake, ni watu ambao ukitazama zile ethics code za FIFA, ukitazama kanuni zetu zinawabana, hawatakiwi kuwa sehemu ya michezo hiyo ya kubashiri. Na msingi wake mkubwa ni msingi wa kutenda haki, ni msingi wa kupata ushindani, ni msingi wa kupata fair katika michezo yetu, katika ligi yetu ama katika shindano lolote ambalo tunalolisimamia. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kusisitiza wale wote ambao kanuni zinawataja kwamba hawatakiwi kushiriki kwenye michezo ya kubashiri, tutaendelea kusimamia hilo, tutaendelea kuelimishana, tutaendelea kuzungumza ili hilo kundi lisijihusishe na hayo maswala. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, yes, kanuni zipo, tutaendelea kuzisimamia, tutaendelea kulizungumza ili lisitokee kundi aidha la wachezaji ama la viongozi ama la makocha wa kuweza kujiingiza katika hiyo michezo ya kubashiri, kwa maana watakuwa wanakwenda kinyume na taratibu za mpira wa miguu kama zilivyo ainishwa na hizo ethics code za FIFA, lakini kama zilivyoainishwa pia na kanuni zetu mbalimbali ambazo zinazungumzia hiyo michezo ya kubashiri. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tuna jukumu la kukumbushana kama viongozi, kama wachezaji, kama watu wa sehemu ambao wapo karibu na masuala haya ya mpira, michezo kwa ujumla wake, Tuna wajibu wa kukumbushana na kuona namna gani ambavyo hayo makundi yaliyotajwa hayawi sehemu ya hiyo michezo ya kubashiri.
Tuje kwenye swala ambalo wengi walikuwa wakilisubiri sana, kusubiri ligi ikamilike afu waangalie sasa kwa msimu ujao. Bodi mtaamua nini? Klabu ya Al Hilal ambayo iliomba kushiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara, tukaambiwa kwamba itakuwepo lakini hatutoiona kwenye ule mfumo mzima wa msimamo wa ligi. Labda sasa hili kuthibitisha, watu wengi wakisubiri, wengi wakisema kuna upande taboresha kiasi fulani ligi, kuna upande wengine wakisema haitakuwa na tija yoyote, kila mtu akiongea la kwake. Kwa upande wenu sasa.
Kwanza sio sahihi, kwanza sio sahihi kama nilivyotangulia kusema kwamba kanuni za msimu wa 2024 2025 bado hazijatengenezwa na bado mchakato wake haujaanza. Ndio tumemaliza ligi jana, tafsiri yake ni kama nilivyosema kwamba jambo lililo mbele yetu la kwanza, tunaenda kwenye maboresho ya kanuni. Kwa hiyo kanuni za msimu wa 2024 2025 ndio litajibu, ndio litaadresi hilo swali lako la msingi kwamba Al Hilal yes watakuwa sehemu ya ligi yetu msimu wa 2024 2025. Wanashiriki vipi, si ndio? Na mambo mengine yote kanuni ndio zitakazokuja kutoa hayo majibu. Kwa sasa hivi itoshe tu kuheshimu maamuzi ambayo yamefanywa, maamuzi halali ambayo yamefanywa na kamati ya utendaji kwamba msimu wa 2024 2025 Al Hilal ya Sudan itakuwa ni sehemu ya timu zitakazoshiriki ligi yetu. Lakini inashirikije ikitokea sijui kwamba sijui wamefanyaje. Hizi kanuni ambazo tunakwenda kuzitengeneza ndio zinakuja kujibu maswali yote hayo ya msingi ambayo wewe umeuliza, lakini pia yaliulizwa mara baada ya kutangaza kwamba Al Hilal itakuwa sehemu ya ushiriki wa ligi yetu msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo tufanye subira kwa faida ya ligi yetu. Tutakuja na kanuni ambazo zitaongeza thamani, zitaongeza ushindani katika kuhakikisha kwamba Al Hilal nayo inakuwa timu shiriki katika timu hizo ambazo tulizokuwa nazo.
Na sasa tunaelekea Zanzibar, finali FA. Kwa upande wenu sasa mmepangaje? Tumetazama mashindano ya nyuma mikoa mbalimbali, mmeamua kutuvusha maji tupeleka Zanzibar. Mmepanga vipi kuhakikisha kwamba michuano inakuwa bora zaidi kwa kila anayetazama? Wengi wakitazamia kwamba kwa nini imetolewa Arusha, kwa nini tumepelekwa Zanzibar, tofauti na walivyotarajia.
Mchezo huu wa fainali kupelekwa Zanzibar ni maamuzi sahihi, ni maamuzi sahihi, ni maamuzi ambayo yameutazama mpira zaidi kuliko kitu chochote kile kingine. Kwa hiyo tuungane, twende Zanzibar, tuvuke maji, tukakamilishe hiyo tarehe 2 msimu wetu wa 2023 2024 kwa kushuhudia pambano hilo lilotukuka baina ya Azam na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, kwa sababu mkate tuliokuwa nao, si ndio? Lazima tugawane kidogo kidogo, si ndio? Arusha apate, Morogoro apate, Dodoma apate, Zanzibar apate. Ndio mzazi anatakiwa kuishi na wanawe au na watu walio nyuma yake hivyo, kwamba unapokuwa mzazi lazima kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuruzuku basi lazima uhakikishe hao watu wa nyuma yako wanafaidika nacho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa mara ya kwanza nafikiri tunacheza fainali ya kwa hiyo kama alipata Watanga, alipata wa Arusha, alipata wa Kigoma, alipata wa Lindi, alipata wa Sumbawanga. Kwa hiyo umefika wakati wa Zanzibar, naye ni wakati wake. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa tujipange tuweze kwenda Zanzibar tukakamilishe msimu wetu katika mazingira yale yaliyotukuka.
Una neno gani sasa la kuambia mashabiki, wadau wa soka? Tumetamatisha ligi kwa lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba ligi yetu inaendelea kutangazika, na kama tunavyosema ligi inatangazika na inakuwa zaidi, ili kuwe zaidi ya hapa ilipo. Una neno gani kwa wadau na mashabiki wa soka?
Jambo la kwanza kwa mashabiki, pamoja na kuwashukuru sana kwa kuwa sehemu ya ukamilifu wa ligi yetu, Lakini nafikiri bado kuna kazi ya kufanya katika hilo eneo. Si sote ni mashuhuda, tumeshuhudia michezo mingi viwanja vikiwa wazi. Hii sio ishara nzuri, sio ishara nzuri. Mashabiki wana jukumu la kuunga mkono vilabu vyao katika nyakati zote, katika nyakati nzuri, katika nyakati mbaya pia. Tumeshuhudia kwa wenzetu huko walioendelea ambao ndio kigezo chema kwenye kutekeleza na kwenye kusimamia na kwenye kufuatilia ligi yetu ya ndani. Unaweza ukaona timu kama Manchester United, si ndio? Pamoja na kwamba wameweza kufanikiwa kuchukua FA, lakini itoshe kusema kiukweli hawakuwa na msimu mzuri katika ligi, si ndio? Lakini kila mechi zinazochezwa pale Old Trafford ni sold out. Watu 76,000, watu 76,000, watu 75,000, watu sijui 70,000 na ngapi, sold out bila kujali timu inapita kwenye nyakati mbaya, inapita kwenye nyakati nzuri. Na ndio fans engagement yenyewe, kwamba shabiki una nafasi yako katika kusapoti timu yako, na nafasi kubwa katika kuisapoti timu yako, katika kuisaidia timu yako ni kujitokeza kwenda uwanjani kwenda kuisapoti timu yako bila kujali nyakati gani timu inapitia. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru kwa kuweza kujitokeza, lakini nasema kwamba haitoshi. Yaani kule kujitokeza kwao kwenda viwanjani kwenye kusapoti timu zao, nafikiri kuna kazi kubwa ya ziada tunapaswa kuifanya ili hawa mashabiki waweze kuziunga timu zao kwa 100% katika nyakati zote, katika nyakati mbaya na nyakati nzuri pia. Nalo pia ni changamoto kwetu sisi kama waendeshaji, tunaipokea, tunaifanyia kazi na tufikirisha. Yapo mawazo mbalimbali ambayo tumekuwa tukijifikirisha. Unaweza ukasema labda timu haifanyi vizuri. Yes, timu haifanyi vizuri, lakini haiwezi kuwa sababu ya wewe shabiki kutokwenda kusapoti timu yako. Inawezekana kipindi ambacho haifanyi vizuri mkajitokeza kwa wingi, mkawa wengi, ndio hapo turning point inaweza ikapatikana. Lakini wapo wanaosema kwamba labda viingilio ni vikubwa, lakini zipo nyakati pia tumefanya mpaka kiingilio shilingi 500. Hii yote katika kuona namna gani ambavyo mashabiki ama watazamaji ama supporters wa hizi vilabu wanaweza kuviunga mkono vilabu vyao. Tumekuwa na viingilio vya shilingi 500, tumekuwa na viingilio vya shilingi 1000. Hatujawahi tu kujaribu bure. Inawezekana tungejaribu bure labda tungepata picha halisi, lakini katika ligi huku bure hatuna. Kwa hiyo unaweza ukaona bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tuko more flexible, lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kuona namna gani tunatengeneza mazingira mazuri ya mashabiki kuweza kujitokeza kwenda kusapoti timu zao. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba ni neno gani kwa mashabiki ambalo napaswa kuwaambia, neno kubwa ambalo napaswa kuwaambia katika msimu wa 2024 2025, wajitokeze kwa wingi kwenda kusapoti timu zao bila kujali nyakati timu zao zinazopitia, nyakati mbaya ama nyakati nzuri.
Mi ni kushukuru sana na nafikiri mashabiki wamesikia na kuelewa hicho ambacho umewaambia kwa ajili ya kwenda kutoa support kwa timu zao ili kuweza kutoa hamasa zaidi hata kwa wachezaji. Na nadhani yote tuliyozungumza watapata kusikia. Kubwa ilikuwa ni maboresho ya kanuni kuelekea katika kufanya ligi yetu iwe bora zaidi. Na naamini ili itafanya mpira wetu kuzidi kukua na kutangazika zaidi duniani. Mtazamaji wa Dimbani ya TV3, kama ulivyosikia, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ameelezea mambo mbalimbali juu ya kuhakikisha kwamba tulipotoka sasa hivi ligi imeendelea kuwa bora, lakini tunapoendelea nini kifanyike ili iwe bora.
Msako wa bingwa 2024 wakilisha kitaa.